The name of Jesus Christ. You can lift up your hands and prepare your heart that God will do something in your life. God will do something in your spirit in the name of Jesus Christ. We worship you, Jesus. We give you the glory. We give you the praise, my Father. You are great in my life. In the name of Jesus Christ. Thank you, my Father. Thank you, my Father. Asante Bwana. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Hivi nauliza nikuite kwa jina gani nikuone? Hivi nauliza nikuite kwa jina gani nikuone? Hivi nauliza nikuite namna gani nikujue? Hivi nauliza nikuite kwa jina gani nikujue? Hivi nauliza nikuite kwa namna gani nikuone? Hivi nauliza nikuite kwa jina gani nikuone? Hivi nauliza nikuite kwa namna gani nikujue? Hivi nauliza nikuite kwa jina gani nikuone? Hivi nauliza nikuite kwa namna gani nikujue? Hivi nauliza nikuite kwa jina gani nikujue? Hivi nauliza nikuite kwa namna gani nikuone? Hivi nauliza nikuite kwa jina gani nikujue? Hivi nauliza nikuite kwa namna gani nikuone? Father, thank you. We give you the glory. I thank you, Jesus. Father, we love you. That as I call you on this altar, let me see you. Let me know you. Let me know your presence, oh my Father. In the name of Jesus Christ. We give you the glory and we give you the praises. In the name of Jesus Christ. Somebody can clap for the Lord. In the name of Jesus Christ. You can get seated. Na ukaribishe jirani kwa ibada ya leo kwa jina la Yesu Kristo. We worship Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Siku ya leo nimebarikiwa sana kupatikana uweponi mwa Bwana. Nashukuru sana Mungu kwa nafasi hii ambayo amenipa, na sichukulii kwa mzaha tena katika maisha yangu, maana ni nafasi ambayo si kwamba nina uwezo ama ninafaa, lakini kwa neema tu. Chini ya upako wa mtumishi wa Mungu, upako wa mtumishi wa Basi nimenyenyekea sana ya kwamba Mungu akaweze kufanya jambo katika maisha yetu, na nimenyenyekea sana kwa nafasi hii, na tunaweza kumshangilia Apostle Timothy na mama kwa nyumba kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Let us celebrate them. Let us celebrate them in the name of Jesus Christ. Leo ningependa tushiriki ujumbe mmoja hapa, na natumai ya kwamba maisha yetu hayatasalia jinsi yalivyo.
Amen.
Kuna mafunzo fulani ambayo mtumishi wa Mungu alikuwa ameanza kufunza, think ulikuwa mwaka wa nyuma sana, na alikuwa anazungumzia kuhusu the level of a Christian, the level of a Christian.
Amen. A Christian.
And the things that he had started to install in our life. And nakumbuka kwamba katika hizo enzi tulikuwa tuna haja sana ama na moto sana wa kujua viwango vyetu vya maombi ama viwango vyetu vya Ukristo. Hallelujah.
Amen.
And I remember very well with my brother Blesso, Oscar, and so on, we could pray just with an heart ama ile tamaa ya kwamba tujue viwango vyetu vya Ukristo, na tulikuwa tunaomba sana, na bado pia tunaomba. Na leo niko na funzo ambalo linaambatana na hilo kidogo tu sana, lakini leo tutakuwa tunazungumzia kuhusu levels of faith.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Leo tunaenda kuzungumzia the levels of faith. Now, when I talk about the level of faith, I believe that you have faith, isn't it?
Yes.
Natumai kwamba uko na imani, si ndio?
Yes.
Lakini katika hiyo imani kuna viwango vyake. Kuna nini?
Viwango vyake.
Viwango vyake vya imani. Sio kwamba kila mtu aliye na imani kwa Mungu tunatoshana sisi wote. Kuna mambo mtumishi wa Mungu amekuwa akizungumza hapa akisema kwamba kuna jinsi vile yeye ana attract pesa katika maisha yake, si ndio? Na pia sisi tunajiuliza, nao ni sisi vyenye sisi hatuombi ama nini? There is levels of faith. There is what?
Level.
Levels of faith. So in the journey of life, you need to understand we have levels of faith. And at the end of this teaching, I want you to group yourself that in which level I am in my faith. Ama ni kiwango kipi cha imani ambacho mimi kama mwanadamu au mimi kama Mkristo niko ndani. Hallelujah.
Amen.
Now, level number one is the level of believing.
Amen.
The level of what? Believing. The level of believing. The level of believing. So what does this level carry? You can say that this level of faith gives me salvation and Holy Spirit. Hiki kiwango cha kwanza cha imani ambacho ni cha kuamini ni kiwango ambacho kinanipa nini? Kuzaliwa upya ama salvation na Roho Mtakatifu. At this level of believing gives you salvation and what? Holy Spirit. Because once you are saved, You receive the Holy Spirit. You receive what? Holy Spirit. That's the first level of faith. First level of faith. First level of faith. Let us have Hebrews chapter 12, chapter 11, verse 1. Hebrews 11, verse 1. The Bible says, now faith is the assurance of things hoped for, the conviction of the things not seen. For by it the people of old received their receive. Okay. Now faith is the assurance of things hoped for, the conviction of things not seen. For it the people of old received their commandments. Verse 3, by faith we understand that the universe was created by the word of God, so that what is seen was not made out of things that are visible. Hallelujah. So here it is the definition of faith. And it is now explained very well that now faith is the assurance of things hoped for. Imani ni vitu ambavyo ni okay, kwa Kiswahili anaweza nisaidia hapo kama mfika hapo Ibrania 11:1 pale.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na udhahiri wa mambo yasiyoonekana. Maana baba zetu wa kale walipongezwa kwa haya. Kwa imani tunafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Vitu vyote vinavyoonekana havikuumbwa kutoka kwa vitu vinavyoonekana.
Haleluya. So hiyo tunaelezwa imani ni nini? Tunaelezwa nini? Imani ni nini? So ndio maana nasema kwamba hao watu walikuwa na uhakika ya kwamba kuna tumaini katika maisha yao. Na ndio maana tunakuja na imani ya kwamba imani ni tumaini kwa vitu ambavyo hauvioni. Ndio maana tunafanya nini? Tunaamini. Lakini tunataka tuone baada ya kuamini kuna viwango vipi vya maisha ama kuna viwango vipi vya imani ambavyo mwanadamu anahitaji kupitia ndani. Hallelujah.
Amen.
So we'll have to understand that there is level of faith, and the level number one of faith is believing. And I said that this level ama hiki kiwango kinatupa vitu viwili, kuzaliwa upya ama Roho Mtakatifu. Romans chapter 10 verse 8 to 11. Romans 10 8 to 11.
Andiko nasema, lakini andiko lasemaje? Lile neno liko karibu nawe, liko kinywani mwako na moyoni mwako. Yaani lile neno la imani tunalolihubiri.
Romans 10 8 to 11.
9 inasema, kwa sababu kama ukikiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini na hivyo kuhesabiwa haki, tena kwa kinywa mtu hukiri na hivyo kupata wokovu. Kama yasemavyo maandiko.
Yeyote amwaminie hataaibika kamwe.
So the Bible says, but what does it say? The word is near you, in your mouth and your heart. That is the word of faith that we proclaim. Because if you confess with your mouth that Jesus is the Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you'll be saved. Hallelujah. So this level of faith gives us salvation. And for you to receive salvation, you must confess. You must do what? Confess. So before even you get saved, there is a conviction that came into your heart. That came into your heart. And you decided to do what? To be saved. So that's why at this level, you receive salvation at the level of believing. Kwa hiki kiwango unapata kuzaliwa vipya na pia unapata Roho Mtakatifu. Tukirudi pale Hebrews 11 verse 6 pale kuna kitu ambacho tunataka tujifunze hapo. Msomaji wangu utatusomea 11 verse 6 ile Hebrews.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana yeyote anayemjia Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na yeye kuwa huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii.
So faith ama imani inafanya ama inatengeneza ile nafasi katika moyo wako ya kumpendeza Mungu. Because without this faith you cannot do what? Please God. You cannot do what? Please God. So at this level of believing, there are three things that you'll have to receive. One, salvation. Number two, the Holy Spirit. And number three, you'll have that chance to please God. Hallelujah. So that's why when we are saved, ama tunapookoka, hatusalii mahali hapo. Kuna kitu kipya ambacho ama kitu kingine ambacho tunatamani ya kwamba Mungu akaweze kufanya nini katika maisha, kufanya katika maisha yako. Hallelujah. So that's why we need to be very, very clear, curious in this level of faith that at believing, or rather when you receive Jesus Christ, that's not the end. Kuna kitu kingine ambacho unahitaji kukifanya katika maisha yetu. The level number 2 is the level of praying. The praying level. Praying level. Praying level. So level of faith, number 1 is believing. And number 2 is praying level. So what do we mean by level number 2? These levels gives God's presence and open new dynamics of God. Hiki kiwango cha maombi kinaleta mambo kadha wa kadha ambayo ni uwepo wa Mungu na pia kufanya Mungu ajifungue katika maisha yako. You cannot just be saved and remain the same. That's why mtumishi wa Mungu alikuwa anazungumzia kuhusu mbilikimo. Mbilikimo ni mtu mwenye hajawahi kuwa, si ndio? Ama amesalia mahali pamoja. That's why at the level of believing, that's the first level, ama hicho ni kiwango cha kwanza. Lakini tunaposonga kidogo tunafika mahali ambapo kama Mkristo unafika na kukuwa na kiwango cha maombi. Sema kiwango cha maombi. So kiwango cha maombi kinafanya ukaweze kujua ya kwamba kuna uwepo wa Mungu ndani mwako, na pia kinafungua mambo mengi Sana katika maisha yako na unaanza kumjua Mungu ni nani. Haleluya. Na tunajifunza sana kupitia Luke 18. If you are msomaji wangu utafika pale Luke 18 verse 1. Luke 18 verse 1.
Maandiko yanasema, kisha Yesu akawapa wanafunzi wake mfano ili kuwaonyesha kuwa yawapasa kuomba pasipo kukata tamaa.
Unapaswa kuomba pasipo kukata nini? Tamaa. Na sijasema tu kwamba ukishatoka kwa kiwango cha kuamini, ukifika kwa kiwango cha maombi, tena uombe tu na uachie kwa njia. Kuna kiwango ambacho ukiingia kwa maombi unaingia na kufululiza katika maombi. That's why this book is telling us pray without ceasing, ama omba bila kufanya nini? Kukoma. Hallelujah. Now let me teach you about the levels of prayer, or rather the points whereby mtu anahitaji kuingia kwa maombi. Kuna viwango tofauti vya maombi. Katika haya maombi, when you start praying, au ukianza kuomba, uko na vipengele vya maombi. You have prayer points, ndio? Kuna mtu mwenye anaingia kwa maombi bila prayer points kweli? That is the physical level. Ama ile tu hali ambayo unaingia kwa maombi, unaweza omba Mungu nibariki gari, nibariki nini, nibariki nini. Hicho ni kiwango. Yaani hiyo ni introduction ya maombi. But there is another point of prayer. We go, okay, you start prayer points when you start to pray. But there is a point where you have entered in prayer. It is called point of prayer. Sema point of prayer.
Point of prayer.
Whereby you are not mentioning the prayer points you started with. That's where you enter into prayer and you find yourself in praying in tongues. Hallelujah. Mentioning things that are divine. That's what we call point of prayer. Point of prayer. So as you focus in your prayer life, then make sure that when you started with prayer points, you reach at a point whereby utafika mahali penye panaitwa nini? Point of prayer. Hallelujah.
Amen.
So that's why neno la Mungu linatuambia kwamba pray without ceasing. Ceasing is to remove you, ama ile kufululiza ni kukuondoa kwa vipengele vya maombi kwa mahali pa maombi. Hallelujah.
Amen.
So that's the level number 2. Praying level. Praying level. Praying level. Verse 6, the Bible says, okay, verse 5, can have it. Yet because, Luke 18, verse 6, yet because this widow keeps bothering me, I will give her justice, so that she will not beat me down by her continuing coming. So that's why nimesema kwamba kuna mahali ambapo tunafika katika maombi na inakuwa kikwazo pia hata kwa Mungu. Inamsumbua Mungu. Inafanya nini? Inamsumbua Mungu.
Ndiposa tunapata pale mwanamke mmoja ambaye alilinganishwa na maombi ya kufululiza, ambayo inasema kwamba hata kama huyu mjane anaendelea kunisumbua, nitampa nini? Kilio chake. Kiswahili tusaidie na verse 5, verse 6 of Luke 18.
Lakini kwa kuwa huyu mjane ananisumbua sumbua, nitahakikisha amepata haki yake ili asiendelee kunichosha kwa kunijia mara kwa mara. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo huyu hakimu mdhalimu.
Verse 7.
Je, Mungu hatawatendea haki wateule wake wanaomlilia usiku na mchana? Je, atakawia kuwasaidia?
So, and will not God give justice to his elect who cry to him day and night? So there is this level inakusaidia Mungu sasa kufanya nini? Kuingilia kati ya shida zako ama kuingilia kati ya maombi yako. Haleluya.
Amen.
Ndipo nimesema kwamba unapoanza kuomba ama unapoanza maombi yako, unaanza na vipengele vya maombi. Na unapofika mahali ambapo umeingia kwa maombi ndani sana, unaingia mahali pa nini? Pa maombi ama point of prayer. So in this point of prayer, that's when now your petition is found. And wacha nikaweke hili wazi ya kwamba kama sisi kama Wakristo tumekosa sana kupata majibu yetu kwa sababu tunaondoka mahali pa maombi kama tungali na vipengele vya maombi. Haleluya.
Amen.
Kama tungali na nini? Vipengele vya maombi. Ndio maana tunaweza toka tumeomba kweli, lakini hatukufikia mahali pa maombi. Haleluya.
Amen.
Guza jirani umwambie leo nafika mahali pa maombi.
Leo nafika mahali pa maombi.
Usiishie tu kwa vipengele vya maombi. There is a day I said, when I was preaching one day, I said that ni vizuri sana kama mwanadamu kuandika resolution za mwaka, si ndio? Nasema this year nitanunua gari, nitafanya hili, nitafanya hili, nitafanya hili. Ni vizuri sana. Lakini jiulize kwamba ni mapenzi ya Mungu wewe kuwa na hilo gari? Ni mapenzi ya Mungu wewe kuwa na hiyo nyumba? Maombi mazuri ni ya kwamba uombe Mungu, God, what is your concern?
Amen.
Or what are you saying about me this year?
Amina.
That's the answered prayer. But the prayer point is that Mungu nataka gari. Na ujue kwamba hiyo gari ndio itakuwa your source of what? Of your accident. Are we together?
Yes.
So that's why it is very, very well as a Christian ujue kwamba you need to enter into a point of prayer. And that is level number 2 of faith. Level number 1, I said believing. And this believing inatupa tu kiwango ile kiwango cha kumjua Mungu, kumkubali katika maisha yako na kupokea Roho Mtakatifu. Lakini kuna kiwango cha pili ambacho ni cha maombi, ambacho nimesema kwamba usiishie tu kwa vipengele vya maombi, uingie ndani ndani kidogo. In Acts chapter 4 verse 31, the Bible says the people who were gathered at the same place, and where they met, that place too. Acts 4:31. Acts 4:31.
Walipokwisha kuomba mahali walipokuwa wamekutanika walipokwisha kuomba mahali walipokuwa wamekutanika pakatakaswa, wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Now, This level, I said, the praying level gives you God's presence, and number two, opens dynamics of God. Ama inafungua mambo makuu ya Mungu na uwepo wa Mungu. So level number, okay, the place shook, ama mahali palitingika, huo ni uwepo wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Na number two, the dynamics of God, tulipata kwamba hao watu walijazwa na nini? Roho Mtakatifu. Walifanya nini?
Walijazwa.
Walijazwa na Roho Mtakatifu. Walipokwisha kuomba, mahali walipokuwa wamekutanika pakatikiswa, wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Ujasiri.
So kuna kiwango ambacho kwa maombi, number one, kuna uwepo wa Mungu utakuwa pale. And number two, kuna evidence ya uwepo wa Mungu mahali pale. Mahali pale hapakutikisika tu na pakabakia, kuna kitu kilifanyika katika mioyo ya wao Wakristo. Haleluya.
Amen.
So unapoingia kwa maombi, hakikisha kwamba at the end of the day kuna kitu kimefanyika katika maisha yako.
Amen.
Tumeelewana Wakristo?
Yes.
So it is very, very well or very good to understand that level of praying. Inside it has the presence of God and the dynamics of God in the name of Jesus Christ. So you need to understand these things and it shall help us in the name of Jesus Christ. Level number 3 of faith is the level of doing.
Amen.
The level of doing. Kiwango cha kufanya. Ushaomba, ushaamini. Kuna kiwango kingine cha nini? Cha imani. Na hiki kiwango kinaonyesha nguvu za Bwana, or the doing level shows God's power. The doing level shows God's power. Hiki kiwango kinaonyesha nguvu za Mungu. And number two, the conviction of Jesus Christ. Ndio maana kwamba mtu akitaka kuokoka, mchungaji atauliza kwamba nani anataka kuokoka, si ndio? Kuna yule atasema nataka kuokoka lakini nimeogopa. Kuna mwingine atasema nataka kuokoka alafu abebe mkono juu. Alafu kuna mwenye anataka kuokoka alafu achukua hatua ya kutoka nyuma anakuja mbele. So that is the doing what? The doing level. So tusifike tu mahali ambapo tutaweza kufika mahali ambapo tutakuwa tuna imani ya kwamba vitu vitatendeka. Hapana. Ndiposa tumekuwa tukipewa na mchungaji hapa historia ya watu walioenda katika kiwanja cha ndege wanataka kusafiri. Walikuwa tuna imani ya kuamini peke yake, wakakaa. Lakini the doing thing was not inside them. The doing thing was that watafute visa, wajua wana pesa, si ndio? Ndio wangeweza kufanya nini? Kusafiri. So the doing level shows God's power. Nakumbuka siku nilipookoka, kuna mambo mengi sana yalikuwa nafanya niweze kuokoka hiyo siku. And it takes courage and it takes a conviction. That's why I say that the doing level is very, very critical. So kitu kilifanyika ni ya kwamba mchungaji mwenye alikuwa anahubiri aliuliza nani anataka kuokoka. So I don't know how it happens that mimi nilifikiria ni kama wanauliza kwamba nani amebarikiwa na neno.
Sasa mimi nikabeba tu mkono. Haya, so akasema kwamba haya, mwenye mbeba mkono akuje mbele. Sasa nikashangaa tena, ukibarikiwa na neno uende mbele. So ikabidi nimefanya nini? Nimeenda. So that's how salvation took me in. And that's how I took faith, and then nikafika mahali nimefika leo. Kwa sababu gani? Even if my belief was like just to be blessed with the word of God, like nilisikia kwamba watu wenye wamebarikiwa na neno la Mungu na nikatoka. But hiyo kutoka na nikafika mbele ilikuwa kitu cha maana katika maisha yangu. Haleluya. Ndio maana nasema kwamba in this level of faith, it's a very very good level because you take a step of your life. Haleluya. Unachukua hatua katika matendo yako. The media team, you can display time so that nijue kwamba nitakuwa naenda kwa wakati upi, kwa jina la Yesu Kristo. Right. The doing level, this level attracts blessing, ama hiki kiwango cha imani kinachochea baraka za Mungu. Hallelujah. In John chapter 13 verse 17. John chapter 13 verse 17.
Yohana 13:17. Maandiko anasema, sasa kwa kuwa mmejua mambo haya, heri yenu nyinyi kama mkiyatenda.
Sasa kwa kuwa mmejua mambo haya, heri yenu nyinyi kama mkiyatenda. Yaani mmejua ya kwamba inahitaji uokoke. Mmejua kwamba inahitaji upate nyumba yenye unataka hiyo. Ni jinsi gani vizuri sana ufanye nini? Kutenda. You have heard of the word, umesikia neno. Ni jinsi gani nzuri ili utende hilo neno. Hiyo ni kiwango kingine cha imani ambacho sisi watu tunataka ama tunahitaji kuwa nacho. The doing level that requires us to know and to take a step in our life. Hallelujah. So it's very, very important for us to understand that the doing level is very important, is essential because it shows your seriousness of faith. Shows your seriousness of faith. James chapter 1, verse 22 and 25. James chapter 1, verse 22 and 25.
Yakobo 1:22 hadi 25. Maandiko yanasema, basi kuweni watendaji wa neno, wala msiwe wasikilizaji tu, huku mkijidanganya nafsi zenu. Kwa maana kama mtu ni msikilizaji tu wa neno, wala hatendi kile lisemalo, yeye ni kama mtu ajitazamaye uso wake kwenye kioo, na baada ya kujiona alivyo, huenda zake na mara husahau jinsi alivyo. Lakini yeye anayeangalia kwa bidii katika sheria kamilifu lakini yeye anayeangalia kwa bidii katika sheria kamilifu ile iletayo uhuru, naye akaendelea kufanya hivyo bila kusahau, Alichokisikia, bali akitenda, atabarikiwa katika kile anachofanya.
Amen. So that's why nimesema kwamba hiki kiwango kinaleta baraka juu ya maisha yetu. Na neno Mungu nasema, but be doers of the word and not hearers only, deceiving yourself. For if anyone is a hearer of the word and not a doer, he is like a man who looks intently at his natural face in a mirror. Kuna watu tukiwauliza vizuri jinsi vile unavyofanana huwezi sema, si ndio? Kuna tu mark kwa uso wako yenye mtu mwingine anaweza ona, lakini wewe hukumbuki, kwa sababu maybe ulijiangalia kwa mirror ukaiona. Tukikuuliza next time ama ukijiangalia tena unapata kwamba umefanya nini? Umesahau. Hivyo ndivyo tunafananishwa katika imani, ya kwamba unaposikiliza tu na ukasalia pale, ni kama umejiangalia kwa kioo na ukajisahau jinsi vile unavyofanana. Lakini yule mtu ambaye anasikiza neno akaende akafanyie matendo, huyo ndo mtu dhabiti sana, ama ameingia kiwango cha tatu cha imani. Ameingia kiwango cha ngapi? Cha tatu cha imani. I remember when I was joining at Shibinga Secondary School. Okay, I did my KCSE the first time, and that's when tena nika lazimika kurudi shule. So by the time nilikuwa narudi shule, okay, venye nilipata results za kwanza nilikuwa nimepata C plain, and nikaangalia hizo results vizuri. By the way, kwa familia yangu sasa ndo nilikuwa nimefanya vizuri sana na hiyo C plain. Mama yangu alikuwa at that point amefurahia kwamba nimepata C plain, lakini niliangalia tu nikamwambia mimi narudi shule. And at that point hatuna chochote. Sasa hiyo nafanya kazi ya ng'ombe, nachungia mtu ng'ombe. And si ati ya kwamba nachunga ng'ombe nipate pesa za kufanya nini? Nipate pesa za kunisaidia kwenda shule, hapana. I had entered in a pledge somewhere. So I was to pay back the money. So I have to pay the pledge, and on the other side I need to go back to school. So in the same mood nimeambia mama narudi shule. So venye nilipata huko pesa nikapeana kwa hiyo pledge. So at that point sina uniform at that point. So nikafanya nini? Nikaanza mikakati ya kurudi shule. So there is a day niliambia mama mimi narudi shule. So akawa anachukulia mchezo. Nikachukua vitabu zangu vizuri, nikaenda Shibinga peke yangu. Nikauliza nafasi. So kwa sababu sikuwa na mzazi, wakaniambia wewe rudi nyumbani, utarudi utafanya nini? Utarudi na mzazi ndio tuweze kuconsider. So ndio nikarudi tena na mzazi, nikafanya nini? Nikaruhusiwa. So the first thing of I taking a step made me to show my mother that I was serious to go back to school. Lakini ningekuwa tunasema tu kwamba nataka kurudi shule. Mama, nataka kurudi shule. Na mchezo ni mwingi. Na nimekaa tu kwa nyumbani hakuna kitu nafanya. Angekuwa ananiamini kweli? But when she saw that I went myself to school. So that made her to know huyu mtoto ako serious. Na ilifika mahali mpaka hata watu wa familia wakaanza kuniongelesha. Wewe uko na akili mzuri kweli. Hauwezi tuchukua hii certificate umepata C plain, uende ufanye diploma, ufanye sasa degree ndo na uendelee. Hapana, mimi ninataka nini?
degree. That's what I had an aim in. So katika imani ama katika viwango vya imani kuna mambo ama kuna kiwango cha imani ambacho unachukua hatua unafanya. Haleluya. So hicho ndio kiwango ambacho kinaonyesha kwamba Mkristo uko na uhakika na kitu chenye unafanya. Lakini tukisalia tu mahali pale kwa kuamini, tunaamini ni sawa, hatutasonga mahali popote. Tunaomba, yes, tumeomba. After kuomba unafanya nini? Kitu cha maana sana na kitatusaidia katika maisha yetu. Sasa hapa ndicho kiwango ambacho kina chochea baraka za Mungu kuingia katika maisha ya Mkristo ama katika maisha ya mwanadamu. Level number 4, kiwango cha 4 ni kiwango cha kuuliza. Kiwango cha kuuliza. Kiwango cha kuuliza, or the asking level. Asking level drives away fear. Asking level drives away fear, or kiwango cha imani cha kuuliza kinatoa uoga. Na katika hiki kiwango ndio maana nimewaambia kwamba mimi nilichukua hatua nikaenda shule, nikauliza naweza pata nafasi kweli. In fact wakaninyima nafasi ya form 4, wakaniambia wakaninyima nafasi, wakaniambia kwamba at that point hakuna nafasi unaweza ingia. So siku nimerudi na mzazi ndo akaniambia kama basi tu unataka nafasi then rudi form 3. But because I was determined, I took the chance, and that's where I am today. And you can bear witness that mwanafunzi mwenye amefanya form 4 alafu akaenda ku repeat, possibility za ziko very high kufanya poorer than the first time, isn't it? But if you see that there is an improvement, then it means huyo mwanafunzi alikuwa serious sana. So the asking level is very important. It drives away fear because you'll meet people whom you have never met. Okay, kama vijana tunahitaji kazi. Tunahitaji kazi. The first thing umeomba unataka hiyo kazi. The second thing umeamini kwamba unaweza fanya hiyo kazi. The second thing umeomba. The third thing umefanya. Okay, uko na degree hapa. And now the fourth thing, go and ask for that job. Hallelujah. Go and ask for that job. Very important. Explain yourself how competent you are and ask for that job, because there is another level of faith that a man enters of asking. Uliza. Kama ni kwa maombi unauliza Mungu nitafanya nini ndio nikaweze kufikia hiki kiwango ambacho kinahitajika katika maisha yangu. First Samuel chapter 17 verse 26.
Samueli wa kwanza 17:26. Maandiko anasema, Daudi akauliza watu waliokuwa wamesimama karibu naye, je, atafanyiwa nini mtu atakayemuua huyu Mfilisti na kuondoa aibu hii katika Israeli? Ni nani huyu Mfilisti asiyetahiriwa hata atukane majeshi ya Mungu aliye hai?
Bwana Yesu asifiwe.
Huyo ni Daudi anauliza, and David said to the men standing by him, what shall be done for the man who kills this Philistine and takes away the reproach from Israel? For who is this uncircumcised Philistine that he should defy the armies of the living God? He asked, what shall be done? So the asking level is very, very important in the life of a Christian. The asking level. Very, very important. Drives away fear. So hiki kiwango kinaondoa uoga katika maisha ya mwanadamu. So ujue kwamba tunapo endelea katika mambo ya imani, kuna mahali utauliza kazi, kuna mahali utauliza hicho kiwango ambacho unataka katika maisha yako, na ndio hivyo viwango vyako vya imani vitakuwa vinaonekana katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. So you asking is very, very important in your growth. Kiwango cha tano ni kiwango cha kwenda, kiwango cha kwenda or the going level. So this level reveals God's faith in me. Reveals God's faith in me. This level reveals God's faith in me. So the going level ama kiwango cha kwenda kinaonyesha imani katika maisha ya mwanadamu. Kinaonyesha imani katika maisha ya mwanadamu. Na kwa hiyo 1 Samuel chapter 17, nipe verse 32.
Daudi akamwambia Sauli, mtu yeyote asife moyo kwa habari ya huyu Mfilisti, mtumishi wako atakwenda kupigana naye.
Mtumishi wako atafanya nini? Atakwenda. David said to Saul, let no man's heart fail because of this Philistine. Your servant will go out and fight. Unajua Daudi angefika pale na aulize nini kitafanyika kwa mtu yeyote atakaye kuua huyu jamaa, alafu akae, imani yake ingetenda haingekuwa na results ama ingekuwa na matokeo, si ndio?
Yes.
Lakini tunapofika mahali ambapo Daudi anasema kwamba let no man's heart fail, mtu asifadhaike, lakini nitaenda. And verse 45, my brother, unaweza nipea?
Mstari wa 45, Samueli wa kwanza 17:45, maandiko anasema, Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia na upanga, mkuki na fumo, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana mwenye nguvu zote, Mungu wa majeshi ya Israeli, ambaye wewe umetukana.
Haleluya. So katika maisha ya mwanadamu ama katika maisha ya viwango vya imani, unahitaji kujua ya kwamba unaenda kwa jina la nani? Unaenda kwa jina la nani? Unaweza kuwa umepita hivi viwango vyote vya imani na maybe unaenda kwa jina la babu yako, si ndio? Nasema baba yangu bwana alikuwa mtu hatari, so kwa imani ya baba yangu na vitu ambavyo alikuwa anatingiza, naenda kwa hiyo imani, hautafaulu. Lakini inajalisha sana kama utaenda kwa neno la Bwana. Ndiposa Daudi akasema kwamba I go in the name of God, the Lord of hosts, because your going faith matters if you go in the Lord Tunahitaji kujua kwamba tunapofanya amuzi la kusonga mbele, tunapofanya amuzi la kuendea muujiza wako, unahitaji kufanya amuzi ambalo unaenda kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So as we finalize, tutazungumzia kipengele cha mwisho ambacho kinasema the level of encounter. The level of encounter. The level of encounter. What does encounter carries? Encounter carries the spirit of faith. Encounter carries the spirit of faith. And why is it that I've talked about encounter as the last point? I've talked about encounter because encounter carries all these levels. Carries all these levels. Niko na uhakika ya kwamba kila mtu kuna venye alipatana na muujiza fulani na ikamfanya akafanya nini? Akaokoka, si ndio? Kuna mtu anaweza kuwa ako pale Khumusalaba na gari lipite karibu tu limgonge, lakini likamisi. Huyu jamaa akakimbilia kanisani akasema kwamba nitaokoka leo. That is an encounter. How you see the essence of you being saved. That's what you call encounter. So that's why it carries the spirit of faith. So any man on earth has faith, whether born again or not born again.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So in this matter, you need to understand that encounter carries the spirit of faith. Carries the spirit of faith. And this is an experience that makes a lasting impact on a person's life. Encounter is an experience that makes a lasting impact on a person's life. Encounter ni nini? Is an experience that makes a lasting impact. Ni kitu ambacho kinafanya ukumbuke mbona unaishi. Kitu kinafanya ukumbuke mbona nilichukua hatua ya kusonga mbele. That's why I've said that encounter carries all these levels of faith. Number two, what is encounter? Is a meeting that brings you into direct contact with the person or situation or event. Now hiki kinakuunganisha na kile kitu ambacho unataka. Unaweza kuwa unataka kufanya kitu fulani katika maisha. Kuna uhakika ya kwamba ulikiona katika ndoto, si ndio? Kuna uhakika ya kwamba ulikiexperience wewe mwenyewe katika maisha na ukasema hiki lazima nikipate. Hiyo inaitwa encounter. Hiyo inaitwa encounter. So an encounter part is very, very important in a Christian because it carries the spirit of faith. Msomaji wangu utanipa hiyo First Samuel chapter 11, chapter 17 verse 33.
Samueli wa kwanza 17 mstari wa 33. Maandiko anasema, Sauli akamjibu Daudi, wewe hutaweza kwenda kupigana dhidi ya yule Mfilisti, wewe ni kijana tu, Naye amekuwa mtu wa vita tangu ujana wake.
Verse 34.
Lakini Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako amekuwa akichunga kondoo wa baba yake. Wakati simba au dubu alikuja na kuchukua kondoo kutoka kundi, nilifuatilia nikampiga na nikapokonya kondoo kwenye kinywa chake. Aliponigeukia nilimkamata nywele zake nikampiga na kumuua.
Hallelujah. So hiki ni kiwango kingine ambacho Daudi alikuwa ameingia ndani, kiwango cha encounter ambacho tunasema nini? Huyu mtu alikuwa na experience ya kwamba anaweza muua Goliath. Number one, alimenyana na simba. Number two, alimenyana na nani? What we call the bear in the forest first before he encounters Goliath. Kuna maombi mengine nitakana tena pia Wakristo tubadilishe kidogo. It's good even to tell God, before I meet my Goliath, let me meet with what? The lion. Because Goliath will have to kill you.
Aha.
Unaweza kutana na Goliath kwanza katika maisha yako, ama ile hali tatanishi sana, na kumbe zile ndogo ndogo hujadili nazo.
Amen.
So that's why I say that encounter is very important in our life.
Amen.
It will give you that conviction that you can do. It will give you that lasting faith in your life and say that I can do this thing. Na hiyo encounter inasaidia tu kama mwanadamu amepitia hivi viwango vyote vya imani. Encounter, very important. Because here we learn from David, anasema kwamba while I was with my father's sheep, I encountered a bear and a lion in the forest, and I killed it. So very important for us to understand that encounter is very, very important. So as we sum up our teaching, we have said that I'm talking about what you call the level of faith. Na hivi viwango vya imani nimesema kwamba tutakuwa tunazungumzia kuhusu the believing level, ambayo ni kiwango cha kuamini tu. Kiwango cha pili tunasema kwamba the praying level, the praying level. And in this praying level, as I said that it's not enough. It's not enough. But don't just pray, but pray until you reach at a point of prayer, not at the prayer point. Nimesema kwamba watu wengi tunaacha maombi kwa kiwango ambacho kilikuwa tu cha vipengele vya maombi peke yake, na tujasonga sana. So katika maisha yetu kama wanadamu tunahitaji kusonga mahali ambapo tunaomba mpaka tufike mahali pa maombi. Kiwango cha tatu tumesema kwamba the doing level, ufanye jambo, na hiyo huwa inaonyesha nguvu za Mungu ndani mwako. Na kiwango cha nne tumesema kwamba the asking level, ama kiwango cha kuuliza, na tunasema kwamba inaondoa ile uoga ndani mwako. And then finally we said the fifth one, the going level. Hiyo nayo inaonyesha kwamba inaonyesha imani ya Mungu ndani mwako. Na the last point we said the encounter level, the encounter level. So in our life as a Christian, make sure that if you want to do something, you have ascertained yourself, ama umehakikisha kwamba hivi viwango vingapi? Sita vimeonekana katika maisha yako, ndiposa tutaweza kufanya nini?
Kuimarika katika maisha yetu ya imani. Haleluya. Tuonyesha maisha yetu ya imani. Tunaweza simama kwa jina la Yesu Kristo. Tunaweza simama kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo nafasi nataka utafakari katika maisha yako. Ni nini hiki ambacho umekuwa ukitamani katika maisha yako? Ni nini hiki ambacho umekuwa ukitamani ya kwamba Mungu angeweza kufanya? Kuna makosa mawili matatu pale ambayo umekuwa ukifanya katika imani yako, na tunahitaji kujirudi tuseme kwamba Mungu utusamehe. Kiwango cha kwanza. Cha pili, ya kwamba utasema Mungu, nisikaweze kutoka katika hivi viwango, nisikaweze kufanya amuzi langu ambalo halina viwango hivi sawa. Kwa jina la Yesu Kristo. Unaweza funua kinywa chako na ukamwambia Mungu, e Mungu, unajua haja ya moyo wangu, unajua haja ya maisha yangu. Unaweza tenda jambo ambalo litaweza kufanya malipuko katika maisha yangu, lakini sijaelewa ya kwamba kuna hivi viwango ambavyo vinahitajika mimi kusonga nayo, kuna hivi viwango ambavyo vinahitajika mimi kufanya kazi ndani, lakini Mungu nisamehe, nioshe ya kwamba mahali ambapo nimekosea katika imani. Huu ni mwezi wa 8 na kuna mambo uliandika chini haujayatimiza. Ni nini ambacho kinafanya hatujatimiza? Ni ya kwamba hatujaenda ndani ya viwango vya imani ambavyo vinahitajika wewe ukaweze kufanya kazi. Unaweza fanya maombi kwa jina la Yesu Kristo. Father, in the name of Jesus Christ, Lord, raise my faith again. Father, lift my faith again in the name of Jesus Christ. I pray that, oh God, by your favor and by your mercies and by your grace, oh God, Father, in the name of Jesus Christ, Father, consecrate me, love me, oh God, again. Father, I pray that, oh Jesus, oh God, lift my faith again. Help my disbelief. Help my disbelief, oh Lord, in the name of Jesus Christ. That today, my Father, as I rise up, Father, I shall know that this is the thing that you want me to walk in. This is the thing that you want to ascertain in my life. In the name of Jesus Christ, as I go and walk in this level of faith, Father, I pray that your revelation shall come over my life in the name of Jesus Christ. Father, I pray that this morning, Father, you are releasing another grace in my life, releasing another grace in my spirit in the name of Jesus Christ. Niinulie imani siku ya leo Bwana, nijengee imani Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Nifanye Bwana imani yangu ikaweze kuinuka mara tena kwa jina la Yesu Kristo. My Father and my God, I pray that my faith shall never be the same again. My faith shall never be at the same level again. In the name of Jesus. Father, I pray that, oh God, in Jesus' name, that whatever I've never get, whatever I've never received in my life, Father, I receive by the level of faith. In the name of Jesus, I receive by the level of faith. In the name of Jesus, nitendee Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Niongoze e Mfalme Mfalme katika safari hii Bwana, niongoze katika safari, niongoze Bwana kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ, we believe and pray. Amen. Father, in the name of Jesus Christ, I thank you and I bless your name because you're mighty. Thank you for this teaching. My Father, I pray that it shall have an impact in our life. Father, we cannot just believe in you and remain in the believing stage. But we pray that, oh God, we are moving to another level. We shall pray, we shall ask, we shall do. My God, we shall take action and we shall have your encounters. Father, you spoke unto us in our dreams, but you have doubted them. Father, I pray we go back to our encounters. We go back to our encounters. You did mighty things in our dreams. Father, we forgot them. Father, remind us of our dreams in the name of Jesus. As a child, remind us of the prophecy that was spoken upon us in the name of Jesus. Remind us of the things that you wanted to do in our life. As a church, we want to rise up. As a church, we never remain at the same place. Father, I pray a new grace over us, a new move in our spirit, a new move in our hearts, A new move in our divine nature in the name of Jesus Christ. I pray that, oh my Father, as under the anointing of Apostle Timothy Opasi, I proclaim, Father, new start in our life, new start in our faith, new start in our belief, new start in our doing. I pray that, oh God, Jesus, whatever we have heard, and the Bible has stated very well that hearing is not enough, but doing matters a lot. Father, we pray as we move from this place, the doing factor is coming in our spirit. The doing factor is pushing us ahead in the name of Jesus Christ. Receive all the glory. Receive all the mighty. In the name of Jesus Christ, I believe I pray. Amen. Barikiweni sana kwa jina la Yesu Kristo. Asanteni sana.